Nikupe matokeo ya game mbalimbali zilizopigwa jana, ambapo jana Azam Federation Sports iliweza kuendelea katika viwanja tofauti tofauti, ambapo pale Dodoma Jiji alikuwa anakipiga dhidi ya Pan akaweza kushinda bao 2 kwa mtungi, Namungo akasare dhidi ya Mashujaa. Ikumbuke Mashujaa wamewahi kumtoa kimasomaso Simba Sports Club, akaweza kusare bao 1-1, lakini baadaye Namungo akashinda penalti 7-6. Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo alikutana na Gwambina FC, Gwambina akatandikwa bao 4-1, ambapo Mbeya Kwanza wao walikuwa kazini Sokoine pale wakipiga dhidi ya Mwadui, ambapo Mwadui akachezea Kirwansese cha bao 2-1. Polisi Tanzania alikuwa anakipiga katika uwanja wa Ushirika dhidi ya Ken Gold, ambapo Ken Gold aliweza kutandikwa bao 2-1. Coastal Union kutoka Tanga walikuwa Mkwakwani wakikipiga dhidi ya Fountain Gate, game ikamalizika 2-0 Fountain wakitandikwa, ambapo Simba Sports Club majira ya saa 1 alikuwa ni funga dimba hiyo jana akikipiga dhidi ya JKT Tanzania, ambapo bao la Dance Kib lilitosha tu kuwapeleka Simba katika hatua inayofuata. Tuliona Simba jana ambayo ilikuwa na mabadiliko kadhaa katika eneo mbalimbali ya uchezaji, tukiona watu kama Duncan Nyoni, watu kama Peter Banda, watu kama Pape Ousmane Sakho wakipata nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza, watu kama Israel Patrick Mwenda wakianza kwa namna moja ama nyingine na kuisaidia Simba kushinda bao 1 kwa mtungi. Kwangu mimi man of the game katika hiyo game nampa Pape Ousmane Sakho, no, Sadio Kanouté ambaye alikuwa bora sana katika kiwango jana, akisaidia timu yake kuwa na balance eneo la katikati, akionyesha kandanda safi. Leo Azam Federation Sports itaendelea katika viwanja tofauti, ambapo bonge moja la game ambalo linasubiriwa ni lile litakalowakutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya EF ambayo itakuwepo kule. Jana zilitoka tuzo za kocha bora wa mwezi Novemba na mchezaji bora wa mwezi Novemba, ambapo kocha bora aliyemeenda kwa Salum Mayanga kutoka Tanzania Prison, ambayo ameisaidia, amewashinda Nelson Nabi ambao walikuwa wanapambania hiyo tuzo. Na kiukweli kwangu mimi Mayanga Salum alikuwa anastahili, kwa sababu katika mwezi wa 11 ndipo tulipoiona Prison ikibadilika kidogo, japo kuna game imepoteza, lakini tuliona mabadiliko makubwa ikiwemo kushinda game mbili mfululizo na Mifupa akiwatandika Namungo bao 3, lakini akiwatandika Azam, Mbeya Kwanza vile vile katika uwanja wa nyumbani. Ilikuwa ni mafanikio makubwa sana, ushindi back to back. Lakini mara baada ya hapo walisafiri mpaka Ushirika, huku Moshi wakachezeshwa Kilwansese na Polisi Tanzania. Mchezaji bora wa mwezi Novemba imeenda kwa Jeremia Juma kutoka Tanzania Prison. Kwangu mimi anastahili, mchezaji ambaye ameweza kupachika hat-trick yake ya kwanza ndani ya msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2021-22, ambapo amekuwa ni mchezaji ambaye amechukua tuzo bora. Kwa hapa Tanzania tunahama, tunaelekea kimataifa kwa sababu time imekimbia kweli kweli, ambapo jana game ya Brentford dhidi ya Manchester United iliahirishwa kutokana na wimbi la 4 la corona ambalo limeendelea kujizatiti na limeonekana sana, ambapo game iliyochezwa ni Norwich City. Game iliyopita wao walitandikwa dhidi ya Manchester City kama nitakuwa sahihi, nadhani ndio walitandikwa na Manchester City. Wacha ni cheki haraka haraka hapa game yao mwisho walitandikwa na nani, lakini wao jana wakatandikwa tena na Aston Villa. Aston Villa game ya mwisho alitandikwa na Liverpool bao 1 kwa mtungi. Aston Villa iko chini ya Steven Gerrard. Jana wakapata ushindi ugenini wakikipiga dhidi ya Norwich City ambaye imekuwa ni game yake ya pili back to back katika mwisho wa mwaka hapa. Game iliyopita alitandikwa na Manchester United, si ndio? Bao 1 kwa mtungi. Jana akatandikwa bao 2 kwa mtungi dhidi ya Aston Villa. Hiyo ni game ambayo ilipigwa. Lakini Manchester City jana wakamtandika Leeds United bao 7 kwa mtungi, mabao ambayo jana ilikuwa ni mvua ya mabao, Kevin De Bruyne KDB akiingia langoni mara mbili. Wakati kama unakumbuka vizuri, Leeds United hawa ndio waliomtoa kimasomaso Chelsea na kutoka kwa mabao 3-2. Alikuwa kwanza Phil Foden dakika 8, Jack Grealish dakika 13, Kevin De Bruyne dakika ya 32, Riyad Mahrez dakika ya 49, Kevin De Bruyne akarejea tena dakika ya 62, wakati John Stones dakika 74 akiweka bao la 6, huku bao la 7 likifungwa na Ak. Pasi nzuri sana kutoka kwa Phil Foden ambaye alitoa pasi, wakati ambapo game ya jana tulimuona Ilkay Gundogan akitoa pasi za mwisho takriban 2. Hiyo ilikuwa ni EPL ambayo iliendelea usiku wa hiyo jana.
87.5 Kili FM.
Present.